Okay, mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sehemu yetu ya pili. Tulikuwa tunazungumzia habari ya maisha, yaani riziki anayetafuta ni wewe au riziki inakutafuta wewe. Nilikuwa nakufahamisha uweze kuelewa jinsi namna ya ukubwa wa Mungu. Tunaendelea mpenzi msikilizaji na sehemu yetu ya pili, lakini kabla hatujaendelea zaidi, mpenzi msikilizaji, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe unapata vitu vizuri vizuri bado vikiwa vipya kabisa pale vinatoka jikoni. Okay, tunaendelea mpenzi msikilizaji. Tulisema binadamu sisi wote tunatafuta maisha, lakini riziki anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Usisahau kuwa anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Mwamini Mungu mpenzi msikilizaji. Kama ingelikuwa sisi tunatafuta riziki, ingekuwa unatoka asubuhi unaenda kazini, ukifika kazini unafika kuichukua riziki, unarudi nyumbani kwako unaenda kulala. Lakini huoni kuwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu, unatoka asubuhi unaenda kupambana mpaka jioni, unakuja kupata hela saa 12 jioni, wakati umeondoka saa 11 asubuhi. Amini kuwa riziki inakutafuta wewe, sio wewe ndo unaitafuta riziki. Tuishi kwa mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Hakika Mungu anapenda jambo moja tu, nataka niwafundishe leo wapenzi wasikilizaji. Ukipata mshukuru, na pia ukikosa mshukuru, kwa sababu ukikosa leo mwenzako amepata, wewe ukipata mwenzako amekosa. Hivyo tuishi kwa tabia ya kujenga ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndo anayetoa riziki. Tupo katika kufundishana juu ya maisha. Amini hilo, ukilizingatia na ukilifata utakuja kunishukuru. Hakikisha kila siku umekosa mshukuru Mungu, umepata mshukuru Mungu. Usikasirike hata kama unasafiri, endapo chombo chako kikakuharibikia au kikaleta shida, mshukuru Mungu, maana pale amekuepusha na jambo ambalo lilikuwa litokee mbele yako. Kwa hiyo kitendo cha kukusubirisha, yani kwamba aidha ulikuwa upate ajali mbele au ilikuwa litokee tatizo huko mbele. Kwa hiyo Mungu akasema huyu apate tatizo hapa ili kuchelewa lile dhama lilikuwa linatakiwa limtokee mbele limpite. Hayo ndio maisha, mpenzi msikilizaji, kwamba riziki anatoa Mungu na riziki inakutafuta wewe, sio wewe ndio unaitafuta riziki. Sema nashukuru Mungu na kuomba nitoke kwenda kupambana kutafuta ulichonijalia kwa siku ya leo nikipate kwa wakati, kisha na kutegemea wewe kwa kila jambo. Asante, nashukuru kwa kunisikiliza. Mungu ana.